Bwana waweza, Mungu wetu, tunayo kila sababu Baba kukushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao tunakuja mbele zako, ikiwa ni siku yetu ya kwanza katika semina yetu ya Pasaka, wakati wa kupata neno pamoja na maombi. Asante kwa ajili ya watu wako ambao Bwana umewaleta kutoka mbali na karibu kwa ajili ya siku hii iliyo ya kwanza. Na Mungu rehema, wewe utakwenda kujidhihirisha katikati yetu. Neno lako Mungu rehema likafanyike kuwa msaada kwa kila mmoja ambaye analifuatilia na kulisikia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Basi tunao wakati mzuri wa kwenda katika neno la Mungu na kusikia kutoka kwa Bwana, na hatimaye kwa neno hilo tukaweze kupokea mema kutoka kwake. Amen. Ujumbe wetu siku ya leo ya kwanza unasema ukombozi wetu ni tayari. Ukombozi wetu ni tayari. Pasaka ni sikukuu ya kihistoria ambayo imeanza zamani sana za wana Israeli kabla hata ya Yesu mwenyewe. Mwanzo wake ni zamani wana wa Israeli walipokuwa Misri chini ya utawala wa Farao asemjua Yusufu, walipoanza kutumikishwa na kuteswa, wakaanza kumlilia Bwana na wakawa chini ya utumwa huo wa Farao katika utawala wake kule Misri kwa miaka isiyopungua 400. Miaka isiyopungua 400 wana wa Israeli walikuwa katika mateso makali wakimtumikia Farao aliyekuwa mfalme wa Misri. Lakini Mungu katika mpango wake wa kuwakomboa wana wa Israeli na kuwatoa utumwani, kuwatoa katika mateso walikuwa wanayapata kule Misri, alimtuma Musa. Musa akaenda kuwaongoza wana wa Israeli, na ni Musa ambaye alikuwa anamwendea Farao kwenda kunena naye kwa habari ya kuwaruhusu wana wa Israeli watoke katika utawala wake kule Misri na waachiliwe waende wakamtumikie Bwana jangwani. Jambo hili alikuwa rahisi kwa sababu Farao alikuwa anaona kwamba ni faida kuwashikilia wana Israeli na akawa anawatumikisha kwenye kazi mbalimbali kwa namna ya mateso. Na Mungu ilibidi sasa atumie uwezo wake na nguvu zake kumfanya Farao aweze kusalimu amri na kuachilia wana wa Israeli watoke chini ya utumwa na mateso ambayo walikuwa wanawafanyia. Na pigo moja baada ya lingine likawa linaachiliwa, lakini bado Farao akawa anaufanya moyo wake kuwa mgumu mpaka lilipoachiliwa pigo la 10, Farao akawa amesalimu amri. Na tunaweza kuona jinsi ambavyo huu wote ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa ule wa mateso chini ya Farao. Mungu akijidhihirisha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu asiyeshindwa, na kusudi lake lazima litatimia, hakuna awezaye kulizuia katika jina la Yesu. Twende katika kitabu cha Kutoka sura ile 12 mstari wa 21 mpaka 28. Kitabu cha Kutoka sasa kwenye Biblia zetu sura ya 12 mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichove katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Unaweza kuona jinsi ambavyo walipewa maelekezo wana Israeli kwamba wachukue wanakondoo, kila jamaa wachukue mwanakondoo alafu wamchinje. Watakapomchinja ile damu wataitia bakulini, alafu watachukua tawi la hisopu na kuchovya katika ile bakuli ile damu, na watachukua sasa na kwenda kuipaka kwenye kizingiti cha juu na kwenye miimo miwili ya mlango wa kuingilia kutoka nje. Kwa hiyo ile damu ilikuwa ni kama alama ya nyumba ambazo wamo wana wa Israeli, ili yule mharibu ambaye Mungu atamtuma kwa ajili ya kupiga na kuua kila aliyemzaliwa wa kwanza katika nyumba za Misri, kwa wanadamu na kwa wanyama, kila aliyemzaliwa wa kwanza atakufa usiku huo. Lakini katika nyumba zile ambazo wana wa Israeli walielekezwa wapake damu ya mwanakondoo waliyemchinja katika vizingiti vya milango yao na katika miimo, sasa yule mharibu alipofika na kuona damu katika nyumba hizo, alijua kwamba ile ni alama kwamba nyumba hizo wamo watu wa Mungu. Kwa hiyo mharibu aliweza kuziruka hizo nyumba, aliweza kuziruka kwa juu. Kwa hiyo neno Pasaka, Passover, kuruka kwa juu hizo nyumba ambazo zilikuwa na damu ya mwana kondoo kama ilivyoelekezwa, ndiyo chanzo cha neno hilo Pasaka. Amen. Na walielekezwa kwamba wakishapaka damu katika nyumba hizo, sasa atakuja huyo mharibu, na atakapopita huyo mharibu atawapiga hao wa Misri. Atawapiga wa Misri, ili kwa pigo lile ambalo Mungu alilikusudia kwa Misri, basi waweze kusalimu amri. Na ndivyo walivyofanya, kwa sababu katika kila nyumba ya Misri, kuanzia nyumbani kwa Farao mwenyewe, mzaliwa wa kwanza kwenye uzao wake alikufa upande wa wanadamu, na kama alikuwa anafuga vile vile, mzaliwa wa kwanza kwenye wanyama alikufa. Kwa hiyo kukawa kuna msiba katika kila nyumba ya Wamisri. Na hivyo ndivyo Farao alivyosalimu amri, akamwita Musa akamwambia, basi sasa mnaweza kwenda kama Bwana Mungu wenu alivyohitaji, kwa sababu mabaya aliyofikiria, na akawa analaumiwa na watu wake kwamba kwa nini anawang'ang'ania wana wa Israeli na mabaya yanakuja kwao moja baada lingine. Na sasa ilikuwa ni msiba katika kila nyumba iliyokuwa nyumba ya Wamisri, wote walifiwa. Hakukuwa na mtu wa kwenda kumfariji mwenzie, hakukuwa na mtu wa kwenda kushiriki msiba wa jirani yake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na msiba nyumbani mwake. Wote, kila aliyekuwa mzaliwa wa kwanza alikufa. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo mahali hapa, ili ukombozi uweze kupatikana, ilibidi Mungu atumie uwezo wake, ilibidi Mungu atumie nguvu zake ili kuwakomboa wana wa Israeli. Mahali popote pale, ili ukombozi uweze kupatikana, lazima awepo mwenye nguvu kuliko yule ambaye anawatumikisha wale ambao amewafanya kuwa watumwa wake, mwenye nguvu kuliko yule mtesaji, mwenye nguvu kuliko huyo ambaye anawaonea watu, anawatesa watu. Lazima awepo mwenye nguvu zaidi yake, ndipo atakapoweza kumshinda na kuyafanya yale mateka ambayo anayatumikisha au anawatesa waweze kuachiliwa, kama jinsi ambavyo huyu mkombozi anavyohitaji kufanya. Amen. Na hapa kwa maelekezo, ili ukombozi upate kupatikana, ilibidi ipatikane damu. Na damu hii walielekezwa kwamba iwe ni damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, kondoo wachinjwe, alafu ile damu iwekwe bakulini na kutimiza kama jinsi ambavyo walivyokuwa wameelekezwa.
Waweke alama katika nyumba hizo za wana wa Israeli. Lakini sio hilo tu, ilibidi pia huyu mharibu apite katika kila nyumba ya Wamisri na kuwapiga, kumpiga huyu ambaye alikuwa anawatesa wana wa Israeli, kumpiga huyu aliyekuwa anawashikilia kwa nguvu wana wa Israeli, kumpiga hata kufika mahali akasalimu amri huyu ambaye alikuwa amewafanya wana wa Israeli wakae katika hali hiyo ya utumwa na mateso kwa zaidi ya miaka 400. Unaweza kuona jinsi ambavyo ukombozi ndivyo unavyokuwa. Hata ukija katika mwili utaweza kuona kulikuwa na vyama vya ukombozi miaka michache iliyopita katika nchi zetu, na vyama hivi vya ukombozi viliunda majeshi kwa ajili ya kuzikomboa nchi zao. Kule Afrika Kusini kulikuwa na chama cha ANC, Msumbiji kulikuwa na chama cha Frelimo. Hivi vyama vilikuwa vinamiliki majeshi kwa ajili ya kufanya majeshi haya yaweze kwenda kupigana kwenye vita vya ukombozi. Amen. Kwa ajili ya kuzikomboa nchi zao. Na ndivyo nchi nyingi zilivyopata uhuru kwa kutumia majeshi ya ukombozi ambayo hatimaye yalikuwa na nguvu zaidi ya wakoloni ambao walikuwa wanawatumikisha watu katika nchi zao wenyewe. Na tuweza kuona jinsi ambavyo nchi karibu zote zikajipatia uhuru kupitia kwenye vyama vya ukombozi na majeshi ya ukombozi. Amen. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Yeye anayo majeshi, na majeshi haya kazi yake ni kuleta ukombozi, ni kuleta ukombozi. Na katika wiki hii ya Pasaka tutaweza kuona jinsi ambavyo Pasaka yenyewe dhana yake ilikuwa ni ukombozi kwa wana wa Israeli. Na kama jinsi ambavyo tunaweza kuona katika maandiko kwamba mambo haya yalikuwa ni kivuli tu cha wakati huu tulio nao sasa, maana ukombozi halisi ndio huu ambao tunauona sasa, Mungu akiwakomboa watu wake wawe miliki yake kutoka katika utumwa wa dhambi, kutoka katika mateso ya shetani. Amen. Angalia tena katika kitabu kile cha Kutoka sura 12 mstari wa 50 mpaka 51. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari ule wa 50 mpaka mstari wa 51. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli wote kama Bwana alivyowaagiza Musa na Haruni. Ndivyo walivyofanya. Ilikuwa siku ile ile moja Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Kwa majeshi yao wakafanya vile vile walivyoagizwa. Na baada ya kuwa wamefanya vile walivyoagizwa, ndipo Bwana akawatoa wana wa Israeli kwa ushindi mkubwa kutoka katika utumwa wa Farao kule Misri. Hapa tunajifunza jinsi ambavyo lazima tufanye vile vile Bwana anavyotuagiza ikiwa sisi nasi tunataka kuona ukombozi katika maisha yetu ya kila siku. Amen. Hatuwezi kukombolewa kama hatutaweza kusikiliza na kufuatilia maagizo ambayo Bwana anatuagiza, maana yeye ndiye mkombozi wetu, yeye ndiyo kimbilio letu. Basi hatuna budi kusikiliza, na hatimaye kwa hakika ukombozi utakuja juu yetu, maana ukombozi wetu ni tayari. Ukombozi wetu ni tayari. Kutoka tena sura 12 mstari ule wa 12 mpaka 14. Kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 12 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 14. Maandiko panasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba zitakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Haleluya. Ndiyo, hiyo imeendelea kuwa sikukuu kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo Mungu Aliwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa na mateso ya Farao kule Misri, na wakaagizwa kwamba siku hiyo iwe ni sikukuu. Maana Bwana alisema atapita kati ya nchi ya Misri usiku huo na kuwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Nasema Bwana atapita kuanzia leo na kuwapiga wote walio wazaliwa wa kwanza katika utumwa ambao unatumikishwa. Bwana atapita wiki hii. Bwana atapita kwetu wiki hii. Wale wote ambao watakuja katika semina, wale wote ambao watakuja na kusikizishwa hili neno na wakaweza kulisikia hili neno la ukombozi wakati wa majira ya Pasaka, kwamba tunakuwa na semina ya neno na maombezi. Ni wakati ambao tunakwenda kujifunza juu ya ukombozi ambao ulikuwa juu ya Wanaisraeli, na kwa hakika ukombozi huo unatuhusu sisi leo. Ukombozi huu unakuhusu wewe. Ukombozi huu unanihusu mimi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mambo hayo ambayo yalifanyika wakati huo wa Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha mambo ya wakati huu tulio nao katika jina la Yesu. Waebrania sura ya 10 na mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 10 na mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mambo mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile watakazozitoa, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hiyo mambo haya tunayosoma katika Torati kwenye Agano la Kale juu ya ukombozi uliokuwa kwa wana wa Israeli, hata wakaagizwa kwamba waweze kuchinja wanakondoo na kuichukua ile damu wakaipaka katika vizingiti na miimo ya milango yao, ili Bwana atakapopita usiku huo watu wale wawe salama. Lakini katika kila nyumba iliyokuwa ya Misri, mzaliwa wa kwanza katika wanadamu na wanyama alikufa. Sasa ngoja nikwambie, wiki hii tunapokuwa tunakuwa na hii semina, wiki hii ningeweza kuita kwamba ni wiki ya ukombozi. Hii ni wiki ya ukombozi. Tutamwona Bwana jinsi ambavyo atapita katikati yetu, atapita katika nyumba zetu, iwe ni usiku iwe ni mchana, lakini ni wiki ambayo Bwana atakwenda kumtembelea kila mmoja wetu. Bwana atakwenda kumtembelea kila mmoja wetu mahali hapa, na pale ambapo ataikuta iko damu katika miimo na vizingiti vya milango yako, utakuwa salama. Lakini wale wote waliokutia utumwani, wale wote wanaokutesa, wale wote ambao wamekushikilia, wale ambao wamekuwa sababu ya wewe kuhuzunika, kukosa furaha, waliokuwa sababu ya wewe kuugua magonjwa yasiyoeleweka, wamekutia katika vifungo, wamekuweka katika mateso mbalimbali. Oh, wiki hii wanakwenda kukutana na mkombozi wako. Hii wiki wanakwenda kukutana na mkombozi. Hii wiki wanakwenda kukutana na mkombozi. Na kama jinsi ambavyo ilikuwa ni kilio na kusaga meno kwa Farao, wiki hii watasaga meno. Wiki hii misiba itakuwa juu yao. Hii ni wiki ya mkombozi wetu Yesu Kristo. Anakuja kwetu katika jina la Yesu. Amen. Na maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye ndiyo Pasaka wetu, amekwisha kutolewa. Ukombozi ni tayari. Ukombozi ni tayari. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 7. Basi jisafisheni, jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Pasaka wetu amekwisha kutolewa, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli waliagizwa wachinje Pasaka. Yule mwanakondoo ambaye walikuwa wamechinja wakachukua damu yake wakaipaka kwenye miimo ya milango na vizingiti, yule alikuwa ni sadaka ya Pasaka. Walichinja Pasaka. Na leo katika Agano Jipya tulilo nalo, maandiko yanasema kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba aliitoa nafsi yake, akafa msalabani, akateswa, akasulubiwa, akamwaga damu yake ili sisi tupate ukombozi.
Ili sisi tupate ukombozi. Kuna ukombozi wakati wa Pasaka. Maana kubwa iliyoko wakati wa Pasaka ni ukombozi ulioletwa kwa damu ya Yesu. Ukombozi unaopatikana kwa damu ya Yesu. Yohana Mbatizaji akasema, tazama mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Maneno haya aliyatamka alipomwona Yesu mbele yake anakuja. Akasema, tazama mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hakika alimuona yeye ambaye amejitoa nafsi yake kuwa Pasaka, kuwa sadaka ya Pasaka. Yeye ambaye damu yake sasa ndiyo hiyo ambayo leo tunaitumia. Damu yake sasa leo tunaitumia kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunaitumia kwa ajili ya wokovu wetu. Maana ni Yesu Kristo ambaye alijitoa nafsi yake kama maandiko yanavyosema. Lakini utaweza kuona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe wakati ule tangu akiwa mtoto mdogo, yeye naye alihudhuria kwenye sherehe za Pasaka. Alihudhuria kwenye sherehe za Pasaka. Maana ni sikukuu iliyokuwa ya zamani sana hata wakati wa Yesu. Hii sikukuu ilikuwako, na yeye mwenyewe akiwa mdogo na wazazi wake walikwenda kusherehekea Pasaka Yerusalemu. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya pili. Luka sura ya pili mstari wa 41 mpaka 42. Luka sura ya pili mstari wa 41 mpaka 42. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Wakati Yesu alikuwa na miaka 12, wakapanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, yeye naye akaenda katika sherehe hizo. Yohana sura ya pili mstari wa 13. Angalia sasa kitabu cha Yohana sura ile ya pili na mstari ule wa 13. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Hapo Pasaka ilikuwa karibu, Yesu akakwea kwenda Yerusalemu, lakini alikuwa anakwenda pamoja na mambo mengine. Ilikuwa ni wakati wa sikukuu ya Pasaka, mahala ambapo walikuwa wanakusanyika watu wengi kuja kusherehekea sikukuu, na yeye aliona kwamba mahali hapo ni pazuri zaidi kwenda wakati huo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Akawa amekwenda, na yalikuwa ni majira ya Pasaka, na ilikuwa ni unabii jinsi ambavyo yeye mwenyewe alifanyika kwa Pasaka. Sasa Yesu ajitoa namna hiyo kuwa sadaka, akajitoa nafsi yake kuwa sadaka kwa ajili yetu sisi ambao tunatumikishwa na mapepo, tunatumikishwa na magonjwa, tunatumikishwa na laana mbalimbali, tunatumikishwa na kila namna ya mateso. Kuna mateso mengi, mateso ya kila namna. Kuna utumwa wa namna nyingi ambao uko juu yetu wanadamu, lakini zaidi sana ni utumwa wa kutumikishwa na nguvu za giza, utumwa wa kutawaliwa na kazi za kipepo, kazi za kishetani. Ndio maana leo kuna watu wengi sana ambao wanatumikishwa na shetani, wengine wanatumikishwa katika kazi mbalimbali. Unapoona kuna watu wa waganga, unapoona kuna watu kama wachawi na nani, hao wote hao wanatumikishwa. Watu wote ambao wanaishi maisha ya dhambi, hao wote wanatumikishwa, ni wanatumikishwa na shetani. Adui ndiye ambaye anawatumikisha wanadamu katika maisha namna hiyo, maana ni mambo yaliyo kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Lakini utaweza kuona watu wengi wanafanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu huo ni utumwa. Maandiko yanasema kwamba mtu akifanya dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo watu wanatumikishwa, na wakati wowote ule kunapokuwa na mtu ambaye anatumikishwa, anateseka, lazima aje mtu mwingine mwenye nguvu kuliko mtesaji. Lazima aje mwingine mwenye nguvu kuliko yule aliyemweka mwingine utumwani, ili aweze kumshinda na kuwafanya mateka yake watumwa wake waweze kuachiliwa na kuwa huru katika jina la Yesu. Lazima awepo mkombozi, lazima awepo mwokozi. Watu wengi wanaimba kwamba Yesu ni mwokozi, lakini hawajui mwokozi maana yake ni nini. Yeye ni mwokozi nini? Kwa nini? Mwokozi ni mtu anayeokoa. Mkombozi ni mtu ambaye analeta ukombozi. Ndani yake kuna ukombozi. Yesu namuita mkombozi, Yesu namuita mwokozi kwa sababu ana nguvu za kuokoa, ana nguvu za kukomboa. Na wiki hii nguvu zake tutaziona hapa. Uweza wake uko hapa.
Uweza wake uko hapa. Tutaona kwa uhalisia wake jinsi ambavyo Yesu ni mkombozi. Tutaona kwa uhalisia wake jinsi ambavyo Yesu ni Mwokozi, kwa sababu yeye alikuja kuukomboa ulimwengu. Alikuja kutukomboa. Ana uwezo kukomboa. Ana uwezo kuokoa. Haijalishi unatumikishwa katika mateso gani, haijalishi unatumikishwa na kuteswa na magonjwa gani, kuna nguvu gani za giza zinazokutumikisha, zinazokutesa. Huenda kuna magonjwa ya miaka mingi ambayo unasumbuka nayo, umekwenda kila mahali utafuta msaada, hujapata msaada. Leo yuko mkombozi. Nakwambia leo yuko Mwokozi. Yuko yeye ambaye alikuja akatoa nafsi yake kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kukukomboa, kwa ajili ya kukuweka huru mbali na mateso, mbali na kila jambo ambalo liko juu yako linalokutumikisha. Yesu anakomboa kwa gharama zake, wala sio kwa gharama zetu. Sisi sehemu yetu ni kumwamini. Ukimwamini Yesu leo utauona ukombozi wake. Ukimwamini Yesu leo utaziona nguvu zake. Amen. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 6. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi. Hebu angalia maandiko hayo. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Kwa ajili ya wangapi? Kwa ajili ya wangapi? Alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Oh, huu ni wakati wa kushuhudia. Haya ndiyo majira yenyewe ya kushuhudia. Haya ndiyo majira yenyewe ya kushuhudia kwamba huyu alijitoa kuwa ukombozi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu wenye dini, watu wenye rangi, watu wa jinsia, watu wa mataifa, wote wote. Akiweza kuona shetani alivyo mjanja. Shetani anakuja kwa ujanja, sema unajua huu ukombozi wa Yesu alikuwa ameuleta tu kwa ajili ya Wakristo. Alikuwa ameuleta tu ukombozi kwa ajili ya watu fulani, lakini sio kwa ajili ya watu wote. Shetani ni mjanja. Usimsikilize shetani. Ukombozi ulikuja kwa ajili yako. Ukombozi huu ni kwa ajili yangu. Ukombozi ni kwa kila aaminie. Yesu habagui. Yesu habagui. Maandiko yanasema kwamba ukombozi huu ulikuja kwa ajili ya watu wote. Haijalishi wewe imani yako unaamini nini. Ukiamini leo kwamba Yesu yeye alikuja kukukomboa, ukaliamini neno hili, leo unapokea ukombozi. Leo unapokea ukombozi. Maana ukombozi huu ulikwisha kuwa tayari zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ndio maana tunasema kwamba ukombozi wetu ni tayari. Ukombozi wetu ni tayari. Kinachowafanya watu wasiupokee ukombozi kutoka kwa Kristo ni kutokuamini. Kutokuamini. Ukiamini leo utauona ukombozi wake. Ukiliamini neno hili leo unapokea ukombozi. Na ukombozi wa Yesu ukishuka juu yako kwa sababu ya kuamini kwako, ninakuhakikishia mateso yaliyoko juu yako leo yanapotea kwa jina la Yesu. Maana yeye aliyekuja kutukomboa ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wote. Yote yako chini yake. Hao wanaokutesa, hao wote wanaokutesa wako chini ya mamlaka ya Yesu. Hao wote wanaokuonea hawawezi kusimama mbele za Yesu. Hao wote wanaokutumikisha hawawezi kushindana na Yesu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukombolewa siku ya leo. Uko hapa kwa ajili ya kupokea ukombozi. Oh, mpe mkono jirani yako, mwambie niko tayari kupokea ukombozi wangu. Mgeukie na mwingine mwambie leo niko tayari kupokea ukombozi wangu. Mshangilie Yesu. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14. Leo neno ni fupi sana. Tunataka kuomba live live sasa hivi. Amen. Sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14. Tito sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14. Tukilitazamia tumaini lenye haraka, lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Hebu angalia anavyotajwa Yesu hapo, nataka upate mafunuo. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Muona maandiko hayo? Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili afanye nini? Atukomboe. Afanye nini? Atukomboe. Atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Haleluya. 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 Biblia yangu inasema kwamba yeye alijitoa nafsi yake ili atukomboe, ajisafishie watu wake wawe miliki yake mwenyewe. Yaani ukikombolewa na Yesu, wewe unakuwa chini ya miliki yake Yesu. Chini ya miliki yake Yesu. Alafu inasema ajisafishie watu wake. Hivi tunajua Kiswahili? Ajisafishie watu wake. Unajua Yesu akikusafisha, mimi nakwambia hayo makorokoro yanayokutesa huwezi kuyaona tena. Huwezi kuyaona tena. Huwezi kuyaona tena. Yesu akikusafisha kwa damu yake, hayo magonjwa yanayokutesa huwezi kuyaona tena. Huwezi kuyaona tena. Huwezi kuyaona tena. Hizo njozi zinazokutesa, njozi ambazo ukilala usiku unaota ndoto majoka yamekuzunguka, unaota ndoto si wanaume wanawake wanakuja kulala na wewe, unaota ndoto si uko mahali fulani unalishwa vyakula, unaota ndoto za kukutishatisha, unakimbizwa, si unafanya nini, unakosa usingizi. Na kuambia jioni ya leo, ukioshwa kwa damu ya Yesu, akikusafisha Yesu, akakufanya mtu wa miliki yake, hayo yote leo hayawezi kusimama, hayawezi kusimama. Hayo magonjwa hayawezi kusimama, hizo nguvu za giza haziwezi kusimama. Hayo mateso ulio nayo mwanamke, mwanamume, na kuambia ukisafishwa kwa damu ya Yesu akakufanya mtu wa miliki yake, hayo yote yanakwisha. Na hiyo ndio maana ya kuitwa mkombozi. Yeye ni mkombozi, yeye ni mkombozi, yeye ni mkombozi. Na hii wiki tutauona ukombozi wake, tutauona ukombozi wake, tutauona ukombozi wake. Hakuna anayeweza kusimama mbele ya mkombozi. Hakuna anayeweza kushindana na yeye aliye mkombozi. Maana aliitoa nafsi yake kwa ajili yetu, alafu akaitwaa tena, kuthibitisha jinsi ambavyo yeye anao uwezo kutoa, anao uwezo kutwaa. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Oh, makofi kwa Yesu. Mshangilie Bwana. Ndio. Hizo ndizo habari ambazo nimekuletea jioni ya leo. Hizo ndizo habari ambazo nimekuletea jioni ya leo. Ukombozi wetu ni tayari. Ukombozi wetu ni tayari. Maana yake ni kwamba uponyaji wako ni tayari. Kufunguliwa kwako ni tayari. Wokovu wako uko tayari. Kila kitu Yesu amekifanya kuwa tayari. Yeye ni mkombozi. Haleluya. Haleluya. Kama hapo ulipo ulikuwa unaumwa, ujue kwamba uzima wako ni tayari. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unatumikishwa na mikosi mikosi, ujue mikosi imeondoka, wewe sasa mafanikio yako ni tayari. Ulikuwa mtumwa wa dhambi, ulikuwa mtumwa wa dhambi, unatumikishwa katika dhambi, unashangaa kila siku ni mtu wa kuanguka, kila siku unafanya maovu. Oh, ninakuhakikishia kwamba sasa Yesu anakusafisha, wokovu wako uko tayari. Wokovu wako uko tayari. Ile damu yake iliyomwagika pale msalabani, ile damu yake aliyomwaga pale msalabani, oh, ile damu ni ya ukombozi. Ile damu ni ya ukombozi. Inafanya mambo mengi kwa ajili ya maisha yetu. Unalo tatizo lolote lile ambalo ni la kudumu kwenye maisha yako, wewe amini neno hili kwamba ukombozi wako ni tayari. Uponyaji wako ni tayari. Maana Yesu alikwisha kuitoa nafsi yake ili atukomboe. Unaliamini neno hili? Unaliamini neno hili? Kuanzia siku hii ya leo ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tutamwona mkombozi mahali hapa. Tutamwona mkombozi mahali hapa. Tutamwona mkombozi mahali hapa.
Tuwalete na kualika watu wengine waje wakutane na mkombozi. Tualike na kuwaleta watu wengine, maana ukombozi wetu ni tayari. Ukombozi wetu ni tayari. Hakuna sababu ya kuendelea kuteseka. Hakuna sababu ya kuendelea kuugua. Hakuna sababu ya kuendelea kuhuzunika. Kwa sababu Mungu mkuu Yesu Kristo mkombozi wetu anasema ukombozi wetu ni tayari. Damu yake aliimwaga zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kinachohitajika kwetu sisi leo ni kuliamini hili neno. Liamini hili neno, alafu ujiunganishe na huyu mkombozi. Mateso ulio nayo hutayaona tena katika jina la Yesu. Amen. Mahali pale uliposimama, mahali pale uliposimama, hatuna muda wa kupoteza. Mahali pale uliposimama, ni hivi, ni rahisi sana. Unajua Mungu huwa analituma neno kama hivi. Kusudi lake hili neno litutoe katika maangamizo, katika mateso. Hili neno litutoe kwenye magonjwa. Hili neno litutoe katika utumwa wa dhambi. Hili neno lituweke huru. Huru mbali na mahangaiko ya kila namna. Yuko mkombozi mwenye nguvu juu ya hao wanaokutumikisha. Yuko mkombozi mwenye uwezo juu ya hao wanaokutesa, mwanamke, mwanaume. Nani anakutesa? Nani anayekutumikisha? Bwana atapita leo. Bwana anapita leo. Kuanzia leo Bwana anapita. Kuanzia leo Bwana anapita. Bwana atapita leo Jumatano. Bwana atapita kesho Alhamisi. Bwana anapita mpaka Jumapili ya Pasaka. Bwana atakuwa anapita. Na wewe ambaye utakuja kwa uaminifu katika hizi siku zote tano, Bwana apite juu yako, ninakuhakikishia hakuna kitakachosalia. Hakuna kitakachobaki. Sasa wakati huu, kama Yesu alivyosema kwamba yeye ameitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe. Pasipo kujua kuna tatizo katika eneo hili. Watu wengi hawapendi kuwa milki yake Yesu. Lakini ujue unapokataa kuwa milki yake Yesu, huna uchaguzi mwingine, lazima utakuwa milki yake Shetani. Hakuna njia katikati. Aidha uwe miliki yake Yesu au uwe miliki yake Shetani. Yesu alipokuja kutukomboa, alikuja kututoa kutoka katika milki yake Shetani mtesaji, Shetani anayetumikisha watu, Shetani anayewapiga watu. Yesu amekuja atusafishe kwa damu yake na maasi yetu yote, uovu wa kila namna ambao huwa kutokana na nafsi yetu wenyewe, lakini Shetani anayetutumikisha ndiye ambaye anatutesa na kututumikisha katika utumwa wa dhambi na kutupeleka katika maovu ya kila namna. Lakini Yesu alitoa nafsi yake. Tukiwa tayari leo, yeye yuko tayari kutusafisha na maovu yetu yote, maasi yetu yote. Tulikuwa tufai, na hayo ambayo yanatuchafua ndiyo inayokuwa sababu kubwa ya sisi kuteseka. Maana tunakaribisha kila namna ya mateso, kila namna nguvu za giza, kila mapepo, kuanzia mapepo mahaba na mapepo mbalimbali ya magonjwa na laana na vitu vingine vingi ambavyo vinapata nafasi katika maisha yetu, kwa sababu sisi tunakuwa milki yake Shetani. Lakini jioni ya leo ukisema nimepata ufunuo, nipo tayari kusafishwa na Yesu, anikomboe kwa damu yake, Anisafishe nifanyike kuwa mtu niliye miliki yake Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi. Ukombozi utakuwa juu yako. Tena ukombozi wa milele, sio siku moja. Tena ukombozi sio wa magonjwa tu na mambo ya mwilini, ukombozi katika roho. Utakuwa miliki yake Yesu sasa na wakati wote. Na tena tutakwenda pale Kristo Yesu alipo, maana amekwenda kuandaa makao kule juu mbinguni kwa ajili ya wale ambao wamekubali kuwa miliki yake Yesu. Awasafishe kwa damu yake iliyo msalabani, na tena wawe watu wake. Ukombozi wako ni tayari. Ukombozi wako ni tayari. Ukombozi wako ni tayari. Sehemu yako ni kuiamini maneno haya jioni ya leo. Wewe ambaye unayamini maneno haya na unataka ukombozi wako upokee jioni ya leo, Yesu akusafishe kwa damu yake. Wewe ufanyike ni mtu uliye miliki yake Yesu. Bwana kufunulie neno hili. Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka jioni ya leo ukombozi, ukombozi wa Yesu uje juu yako. Yesu akusafishe, ufanyike kuwa miliki yake Yesu. Hakika ukombozi, ukombozi uko tayari kwa ajili yako. Wewe ulionyesha mkono, sogea hapa mbele. Nataka niombe pamoja na wewe. Umenyosha mkono, njoo hapa mbele. Njoo. Njoo upokee ukombozi, njoo hapa. Pita hapa mbele. Pita hapa mbele. Upo ukombozi kwa ajili yako. Upo ukombozi kwa ajili yako. Hii ni wiki ya ukombozi. Hii ni wiki ya Yesu kuwakomboa watu walioonewa, watu wanaotumikishwa, watu wanaoonewa. Ukombozi uko tayari kwa ajili yako mwanamke. Nani anayekutesa? Nani anakutumikisha? Nani anayekuonea? Ukombozi uko tayari. Ukombozi ni tayari. Ukombozi ni tayari. Ukombozi ni tayari. Na baada ya hapa tutaweza kuona jinsi ambavyo Bwana atawapiga hao wa Misri. Hao wa Misri wanaokutesa leo watakuwa sio lolote, si chochote. Maana ukombozi wa Bwana uko tayari. Wao wanaokutumikisha, wa Misri wanaokutumikisha katika magonjwa, wa Misri wanaokutumikisha huenda ni mapepo. Nani anayekutesa? Nani anayekutumikisha? Bwana atapita hapa kuanzia leo na siku zote za semina. Bwana yuko hapa, atapita hapa, maana ukombozi wake uko tayari. Ukombozi u tayari kwa kila aaminiye.
Rehemu ya Yesu usafisha
Isha kabisa
hiyo damu
damu ya
ya Yesu,
Yesu, damu ya Yesu,
hiyo damu, damu, hiyo damu
damu ya Yesu, usafisha kabisa
husafisha hiyo damu,
damu ya Yesu,
damu ya Yesu, hiyo damu,
damu ya Yesu,
hiyo damu,
damu ya
damu ya Yesu husafisha
Amen. Fatisha maneno haya sasa pamoja nami ninapoomba. Fatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako, nimeliamini neno lako, ukombozi wangu utayari, ukombozi wangu utayari, na ya kuwa wewe Yesu uliitoa nafsi yako ili mimi nipate ukombozi, ulimwaga damu yako ili mimi nisafishwe, niwe milki yako, nami niko tayari niwe milki yako.
Nimeliamini neno hili. Ukombozi wangu utayari. Ukombozi wangu utayari. Na ya kuwa wewe Yesu uliitoa nafsi yako ili mimi nipate ukombozi. Ulimwaga damu yako ili mimi nisafishwe, niwe miliki yako. Nami niko tayari niwe miliki yako. Yesu nikomboe.
Yesu nikomboe, ninakusihi Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisafishe dhambi zangu kwa damu yako
Ninakusihi Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisafishe dhambi zangu kwa damu yako Yesu.
iliyomwagika msalabani, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waliokombolewa, watu waliosafishwa, watu waliomiliki yako Yesu.
Iliyomwagika msalabani, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waliokombolewa, watu waliosafishwa, watu waliomiliki yako Yesu.
Asante Yesu kwa kunifanya mimi kuwa miliki yako.
Asante Yesu kwa kunifanya mimi kuwa miliki yako.
Kuanzia sasa umenikomboa, nimekombolewa.
Kuanzia sasa umenikomboa, nimekombolewa.
Wewe ni mkombozi wangu, umenikomboa katika jina lako Bwana Yesu.
Wewe ni mkombozi wangu, umenikomboa katika jina lako Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Kama ilivyokuwa wakati ule wa Wanaisraeli walivyokuwa wameambiwa kwamba wachukue ile damu ya mwanakondoo waipake katika vizingiti na miimo milango, alafu atakuja huyo mharibu, Bwana atapita na kuwapiga Wamisri. Huu ni wakati wa kuwapiga Wamisri. Huu ni wakati wa kuwapiga Misri.
Amen.
Nani waliokutumikisha? Nani wanaokutesa? Nani walioinuka juu yako kinyume chako? Nani wanaokutumikisha? Wanaokufanya wewe uwe ni mtu wa kuugua, wanaokufanya wewe usiwe na mafanikio, wanaokufanya wewe usiweze kuziona baraka za Bwana, usiweze kuona upendo wa Bwana. Nani wanaokutumikisha katika dhambi? Wanakutumikisha kwenye mabaya, wanakutumikisha kwenye mambo mabaya yasiyofaa. Nani hao wanaokutumikisha? Nani walio chanzo cha mateso? Leo wanapigwa. Leo wanapigwa. Wamisri hao leo wanapigwa. Wamisri hao leo wanapigwa. Na Bwana anaanza kuwapiga tangu siku ya leo. Ni vipigo vinatembea, vipigo vinatembea mpaka siku ya Pasaka. Ni vipigo vinatembea, wanapigwa hao. Lazima ukuachilie, lazima waondoke, lazima utoke uende ng'ambo, uingie Kanani, nchi iliyojaa maziwa na asali, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa hiyo wakati huu nataka wote tuombe. Wewe ndiye ambaye unajua kwamba Wamisri unakufanya nini, wanakutesa katika nini, wanakutumikisha katika nini, umekuwa mtumwa wa nini, maisha yako unatumikishwa na nini, mambo gani mabaya yanayokupata. Oh, mkombozi wako leo anataka kusikia. Mwambie mkombozi wangu Yesu, ni kweli mimi Wamisri unanitumikisha, wananitesa. Elezea mateso unayopata, kama ni magonjwa, kama ni hali yoyote ile, chochote kile ambacho kinakutumikisha mwanamke, mwanamume. Hii ni wiki ya ukombozi. Nakwambia mkombozi wako yuko hapa, na vile umekiri, umekuwa tayari Yesu awe mkombozi, awe Bwana. Nakwambia leo unaondoka hapa utamwona mkombozi. Leo utamwona mkombozi wako mahali hapa. Amen. Kwa muda mfupi sasa, njoo kwenye maombi. Mwambie Bwana Yesu, nimeliamini neno hili. Tena nimesikia kuwa ukombozi wangu uko tayari. Na mimi ninaamini uponyaji wangu uko tayari, mafanikio yangu yako tayari, uzima wangu uko tayari, kuachiliwa na kuwa huru kuko tayari. Kila kitu ambacho unakihitaji wewe kiri kwamba ni tayari sasa. Baada ya neno hili ni tayari. Tutakapokuwa tunaomba utashangaa katika mwili jambo hilo limetimia. Amen. Sasa njoo katika maombi, mwambie Yesu mkombozi wako kwamba unaamini hivyo na unataka sasa uone ukombozi wake katika jambo gani, sehemu gani ya maisha yako. Ni nini? Ni kwenye mwili wako, ni magonjwa, ni kwenye maisha yako, kwenye nini? Ni familia yako, kwenye biashara yako, kazi yako, jambo gani? Ukombozi wa Bwana unauhitaji katika nini kwenye maisha yako? Wewe taja, omba. Kama vile unazungumza na mtu, omba sasa, omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu, nimelisikia neno hili la ukombozi, nimeliamini hili neno, nimeliamini hili neno. Leo ni siku ya ukombozi wangu, ukombozi wangu ni tayari, ukombozi wangu ni tayari, na mimi nimeliamini neno hili Bwana, nakuja mbele zako sasa, nipokee ukombozi, maana wewe ni mkombozi uliyeitoa nafsi yako ukamwaga na damu yako ili mimi nikombolewe. Bwana, nipo hapa, nipokee ukombozi, nipo hapa, nipo hapa, niko tayari, niko tayari, niko tayari, Nimeliamini hili neno, nimeliamini hili neno, nami ninaamini, ninaamini Wamisri hawa walionitesa leo hawataweza kusimama, leo hawataweza kusimama, maana mkombozi wangu uko hapa. Wapige, wapige, wapige wanaonitesa, wapige, wapige, wapige wanaonitumikisha, wapigwe leo. Wamisri hawa wapigwe. Achia, achia kwa jina la Kristo, achia, achia, moto, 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 Wamisri, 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 kwa jina la Kristo, achia, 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 Wamisri, achia, achia, moto, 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 moto. Tunaharibu leo kazi zenu zote kwa jina la Yesu. Tunaharibu hizo kazi, tunabomoa hizo ngome, tunaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, watu waachiliwe, waachiliwe, ufalme wenu umefikia mwisho. Nani wewe? Ukombozi wake ni tayari. Mwanamke huyu, mwanamke huyu ukombozi wake ni tayari, na mtoto wake, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, ukombozi ni tayari, ukombozi ni tayari, ukombozi ni tayari, ukombozi ni